You and S2kizzy vipi sasa hivi? Last time checked mlikuwa mnagombania mwanamke ambaye she's my girl 20. Mlifikia wapi?
Hatujaigombania mwanamke.
Je, kugombania mwanamke.
Yeah.
Nina, unakumbuka? Okay.
Hatujaigombania mwanamke, ila ni story tu ambayo sio story, ni kitu ambacho kilikuwa kimetokea ambacho kilikuwa sio kitu cha kugombania mwanamke kwa ujumla.
Ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni mimi kwa kipindi kile, ngoja leo nielezee kidogo. Nilikuwa nakumbuka tulikuwa kama tumegombana tuna wiki kama moja hivi.
Wewe na S2kizzy.
Mimi na sio S2kizzy, simuongelee S2kizzy.
You and 20.
Mimi namuongelea Net Connect. Yeah, yes.
20.
Tulikuwa kama tuna ugomvi kidogo kama wiki moja Mr. Tulikuwa tumekosana.
Kwa hiyo mliwahi kuwa na mahusiano?
Then mimi na Trend.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Tushakuwa na mahusiano
For how long?
miezi kama miezi 5.
Miezi 5.
Kuanzia mwezi wa 5 mwaka jana mpaka mwaka jana mwezi wa 11.
Na chanzo cha kuachana ilikuwa ni nini?
Kama mambo ya mapenzi tu.
Alikuzingua? Mtoto mzuri, unajua alikuzingua?
No, mimi ndo nilizingua. Mimi ndo nilizingua. Si unajua mambo ya mapenzi, text text, ma message message. Mwisho wa siku ikatokea, unajua tushakosana mara nyingi. Mkishakusana mara nyingi, mmekusana, mwisho wa siku mnakuja kugombana kwa sababu ndogo tu. Kitu kidogo tu, yeah. Tukaja kuzinguana basi kila mtu akaamua afanye mambo yake mpaka leo.
Kwa hiyo alikukuta na message.
Haya ni message, ni issue ya message.
Ilikuwa ni nani? Wanasema ni Amber Lulu.
Ba, hapana, sio kweli.
Kwa hiyo ilikuwa sio Amber Lulu.
Sio Amber Lulu.
You and Amber Lulu mliwahi kuwa na kitu chochote?
Hatujawahi kuwa na kitu chochote mimi na Amber Lulu, dada yangu yule. No, hatujawahi kuwa na kitu chochote.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtu mwingine tofauti na Amber Lulu.
Alikuwa sio Amber Lulu, ni mtu mwingine tu.
Mwanamke.
Sasa kuta mwanamke lazima atakuwa mwanamke, ndio maana tunagombana.
Unavyohisi mwanamke alikuwa anamuingia nini 20 mpaka ukaamua kumsaliti? Maana 20 she has everything kwa mwanamke, sura, muonekano.
Ndio maana nasemaje, yani mpaka natokea tuna okay. Ndio maana mpaka nasema mpaka natokea tunagombana, mpaka natokea tunaachana, ili tuna move on moja kwa moja. Tushagombana mara nyingi sana. Kwa hiyo mkishagombana mara nyingi kama nilivyoelezea, mwisho wa siku mnakuja inatokea sababu ambayo inaweza kuwa ya kawaida kwa watu wengine, lakini kulingana na matukio yaliyotokea awali ikawa ni sababu kubwa kidogo.
Kwa hiyo hii issue ya S2kizzy vipi? Maana at the meantime pia S2kizzy I think alikuwa anamdate 20.
Hapana.
Hakuwahi kumdate.
Alimdate kwa muda wake. Yaani mimi sikumkuta anamdate. Yeah.
Lovey dovey.